Rembo, sijui vile tarehe 1, eh? Naona wanaume wamekuwa mahesa, wanawake wamekuwa warembo. Kama ni tabasamu, mnajua waume wanapokea mshahara. Eh. Najua nyinyi huwa unakuwa warembo wakati umeona pesa, unakasirika wakati hakuna pesa. Haleluya! Lakini mnapendeza sana. Haleluya, amina. So umefika wakati mzuri wa kwenda, umesikia neno, umesikia kwaya na tumemuomba, kuna kitu tunafaa tufanye. Haleluya! Ni nini hiyo tunafaa tufanye? Tumtolee Mungu nini? Tumtolee Mungu nini? Sijasikia bado. Yeah. Ukiwa unapenda kumtolea Mungu lazima uchangamke. Haleluya! Lazima ufanye nini? Wewe una roho ya kuchangamka kweli? Mbona sioni? Haya, changamka. Wewe nenda huko. Leo utatuchezea Simba hapa. Amina. Kuna tofauti ya kumtolea Mungu. Haleluya. Kuna difference ya kumtolea Mungu. Na katika matoleo kuna watu wengi wamekosa kubarikiwa. Haleluya. Katika kumtolea Bwana kuna watu wamekosa kubarikiwa. Haleluya. Because lazima ujifunze jinsi ya kumtolea Bwana. Njia moja ya kutaka kumtolea Mungu, lazima kuna kitu kinaitwa unamtolea Mungu kwa hiari, si kwa kusukumwa, si kwa kulazimishwa, si kwa kusikia shauku. Unapofanya lile jambo, neno hiari, haleluya, neno hiari linakuwa na nguvu kubwa kwa Mungu, kwa sababu nafsi yako imeridhika kwa kuenda kumtolea Mungu, wala haujuti. Unafikiri Mungu alijuta wakati alipomtoa Yesu kwa ajili yako? Alimtoa Yesu sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna watu wamekosa kufanikiwa. Aliyekuroga alikuwa na hakika kila anachofanya. Aliyekujengea madhabahu ya matatizo katika maisha yako alikuwa na hakika. Jifunze kumtolea Mungu, sio kwa kusukumwa. Biblia inasema kuna vitu havitakuja katika maisha yako kama hauna moyo wa kutoa. Mahali Yesu alisema ya kwamba ni heri kutoa, neno heri. Hebu tuende katika kitabu cha Matendo ya 20 verse 20 35. Anasema alipowaambia hivyo, baada ya kuambia heri kutoa kuliko kupokea, akasema akapiga magoti. Wacha tusikie.
Amen. Matendo ya Mitume 24.
Nimekwambia 20.
Amen.
Anzia hapo 35.
Amen. Matendo ya Mitume 20 kuanzia 35 inasema, katika mambo yote nimewaonyesha ya kuwa kwa kushika kazi hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu jinsi alivyosema mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kupokea.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Umesikia wewe unamuomba nani? Unamuomba nani? Unaomba Mungu akutendee kwa jina la nani? Ya? Wala alisema ombeni kwa jina langu nanyi. Na Yesu anasema nini hapa?
Amen.
Yesu anasema nini kwa upande wa kutoa?
Amen.
Yaani umesahau sasa. Mungu wa Israeli. Yaani ikifika mahali wa kutoa hausikii neno eh? Ai, lazima nirudie. Rudia msomaji.
Amen. Katika mambo yote nimeonyesha ya kuwa
Katika mambo yote nimeonyesha ya kuwa
kwa kushika kazi hivi
kwa kushika kazi hivi
imewapasa kuwasaidia wanyonge.
unapaswa kusaidia, maana wewe ni mnyonge.
Amen.
Yaani kwa kushika kazi ya aina yoyote, kushika ndoa ya aina yoyote, kushika masomo ya aina yoyote, wanafaa wasaidie walio wanyonge.
Amen.
Kusaidia mtu aliye mnyonge ni kufanya vile Yesu anavyomwambia ya kwamba kama unahitaji kuendelea, ni heri kutoa kuliko
Pokea.
unachokipokea havistahili katika maisha yako.
Amen.
Toa, Mungu akupatie vyako.
Amen.
Wakati ninahubiri usinipandishie sauti, hata unaweza zima. Amen.
Amen.
Ama wewe ni mmoja wapo kwamba hutaki kusikia mahubiri ya kutoa. Amen.
Amen.
Tunasaidiwa sisi wanyonge. Yesu alikuja kwa wale walio wanyonge kuja kuwasaidia. Lakini utakuta mtu ni mnyonge, lakini ugumu wa kumtolea Mungu anao. Lakini akiitishwa na mganga chochote anatoa, hata kuku anaenda kuuza, hata leso anaenda kuuza. Kuna mshirika mmoja nilimpata pale hapa kuna polisi hapa. Sinasema kuna polisi. Hamjui kuna polisi? Pale panauzwa kuku. Pande huku kunauzwa maleso. Zile za second hand. Wewe ndio umelipeleka. Ni wewe ndio ulipeleka. Ili kutoa kuliko kupokea. Bwana anasema, basi sio wewe roho yako. Si ndio? Roho yako inakwambia fanya nini? Usitoe. Ama hata ukitoa shilingi 10. Unajua mwanangu, hata heri utoe shilingi 10 bwana Mungu amekubariki na hiyo shilingi 10. Heri utoe 50 kama Mungu amekubariki na shilingi 50. Heri utoe 100 kama Mungu amekubariki na hiyo 100. Lakini umuibie. Biblia inakwambia hakuingii vinyonge. Na wewe unatafuta kilicho kinyonge. Alafu umetoa kinyonge, unamwomba Mungu kisi. Sasa badala ya kupokea kisima unapokea kiziwi. Kama vile ambavyo haukusikia. Yaani kuna mtu haoni hasara kwa pesa anapozitumia ovyo ovyo kuliko kwenda kumtolea Mungu. Amen.
Amen.
Rudia. Rudia.
Amen. Na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu
Na kuyakumbuka maneno ya Bwana ya kuwa
jinsi alivyosema mwenyewe
jinsi alivyosema mwenyewe,
ni heri kutoa kuliko kupokea.
Endelea hapo chini.
Alipokwisha kunena haya,
Alipokwisha kuzungumza maneno yale, akapiga magoti,
akapiga magoti, akaomba pamoja nao wote.
Akaomba pamoja nao wote waliofanya hivyo.
Amen.
Kwa sababu walisikia. Wewe, Mungu ndo anayetuombea sisi, eh? Sio John anayeomba, John anatumika. Lakini Roho wa Mungu ndiye aombaye. Kwa hivyo wakati unamtolea yeye ndo aonaye ya sirini. Asante wale wamepiga makofi hapo. Sikia hiyo makofi kama ya mtu. Yaani unasikia moja hapa moja pale. Kwa sababu umejua Yesu hajawahi kuombea, sio? Leo ndio umejua kwamba ukimtolea Mungu vizuri anakuombea. Tena Mungu anapiga magoti.
Amen.
Sema tena amen. Rudia tena amen. Siri ya mafanikio. Nimekwambia kwanza nikusaidie tena. Kuokoka ni bure. Mwambie mwenzako kuokoka ni bure. Lakini kubarikiwa ni gharama. Nikwambie tena hajasikia masikio yako ni. Masikio yake hayasikii nawe. Usipogharibika utaona vya wenzako na utawaita madevolopers. Wewe utabaki na roho ya umaskini ukisema fedha na dhahabu sijui nini nini. Magari, unasema magari ni wapi hapa duniani? Ukienda kwenu unapata nini? Alafu unasema magari ni wapi? Tembea na miguu ukienda kwenu. Wewe unadaiwa nyumba alafu unasema tutaziacha hapa hapo na unadaiwa, lala nje. Hiyo ni roho ya umaskini. Haya, angalia wakati ulipokuwa unakunywa pombe. Angalia vile ulikuwa unakula mgoka. Angalia vile ulikuwa unavuta bangi. Ulikuwa hata ulalamiki ukinunua. Eh? Unaona vile shetani alikuwa akikutumia. Unanunua pombe pia hata hujali. Unakata fare unaenda disco huko. Na ukifika huko unaanza kupigia watu simu huna fare ya kurudi. Wazee umekosa akili. Hata yaani umeshindwa na kuku unambeba, wewe mwenyewe ndio umekuwa gari ya kuku. Unampeleka pake kwetu, pake paka, kama unasikia paka, utambeba. Haleluya. Haingia gari ya watu kama huna pesa moja. Utaibishwa hapo. Tena utasikia wao wenzako wanakuambia, bana lipa bana, sisi tunachelewa, ama sivyo ushuke. Na ulisema gari ni nini? Haleluya.
Amen.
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 Kwa hivyo kama hautafanya kile Mungu anakwambia, haya shauri yako wewe utajua mwenyewe. Hebu sikiza hapa. Alafu nyinyi ambao mnatoa sasa vile vinyonge, yaani unaingiza kwa mkono unachagua hii ni 10. Yaani anasikizia imagine, yaani anajua kuzichagua. Mwingine amepanga kutoka akiwa nyumbani. Na ndio maana leo maisha yako shetani ameyapanga hivyo ulivyopanga. Amen.
Amen.
Hebu sikiza hiyo. Sikiza hii nani hapa? Hii Wakorintho wa pili 9 kuanzia 6. Usifanye vitu kwa kusukuma wala kwa kufanya. Roho yako ikiwa safi kwa kile kitu unafanya.
Amen.
Hata pastor asipokuombea, sadaka inanena. Yeah, sadaka inaongea. Narudia, sadaka inaongea.
Sasa wacha nikwambie, huyo mchawi aliyekuroga asipeleke kitu kwa mganga kama ameongea kuku nini, hivyo ndio vinakufunga. Na hivyo navyo vitakavyokuokoa ni vile unamuonyesha. Unajua nimekwambia kuokoka ni for free. Ati tuseme tu hapa, piga magoti, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, nakuja mbele zako, mimi mwenye dhambi, nimeata, nimekamua. Haya. Sasa ukipata sifa, lakini ukifika mahali pa kutoa unasikia roho inakwambia bado uko kule. Ukiokoka ukiwa na Roho Mtakatifu utatoa kile Mungu anakwambia, tena kwa roho ya unyenyekevu, pasipo kuangalia mwingine, kwa atakayebarikiwa ni wewe.
Amen.
Soma.
Kitabu ni cha Wakorintho wa pili 9:6 inasema, lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba.
Lipi? Ya. We. Kitu cha 1000 nilikwambia huwezi kununua na shilingi 50. Ati kwa nyumba yangu kuna joto. Hii fani ni pesa ngapi? 2500 ama pengine 3000. Ilikuwa na mia tu, hata yule jamaa anakuambia ondoka. Wewe ukienda mbele za Mungu vile vitu unaviomba vinaendana kweli na hiyo roho yako hiyo. Surely. Kweli hata Mungu mwenyewe anazubaa. Yaani kuna mahali anakaa anaangalia. Kwani huyu naye sasa hata muokoka, kwani mwendo wazimu? Unaitisha gari ndio umemwibia Mungu. Unaitisha plot ndio umemwibia Mungu. Mungu hapeani vitu vya uizi. Haleluya.
Amen.
Hebu sikiza.
Apandaye haba atavuna haba. Apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu.
Unajua maana ya ukarimu? Mtu ambaye yuko sawa na anafanya vitu vilivyokamilika. Sawa? Endelea.
Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake.
Kila mtu si kwa kulazimishwa.
Amen.
Ulivyokusudia ndani ya moyo wako, si kwa kusukumwa. Amen.
Amen.
Yaani roho yako kama kweli unampenda Mungu na umeamua na haujasukumwa kumpenda Mungu, ni wewe mwenyewe umeamua, fanya kama roho yako inavyokuambia, fanya hivi.
Amen. Amen.
Na kama haumpendi Mungu, ukisikia roho yako inakwambia usitoe, usitoe, kanunue samaki wako wa vichwa. Wenzako wakikula samaki mzima, wewe unachukua kichwa peke yake. Ndio maana una roho ya umasikini. Okay. Mbona hivi vichwa vina nyama? Kwa nyama huko hapa. Kwa nyama kwani huoni nyama hapa? Kuna mtu anauza samaki hapa? Kuna mama anauza samaki. Unawapata wa vichwa eh? Na nyama wanaziona. Tena nakwambia niongeze. Na wewe umepiga mahesabu. Sasa hata ukienda kununua samaki ukigusa kwa hiyo kwa kichwa unanikumbuka. Hiyo ninajua utanikumbuka. Endelea. Yaani utanikumbuka hata leo jioni.
Amen. Kila mtu na atende kusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala
Yes, alafu sio kwa huzuni. Hata unatoa sadaka unahuzunika. Haijibiwi. Hiyo haijibiwi. Kaa nayo mwenyewe. Yaani unatoa lakini roho yako. Wewe una roho ya kipepo. Sijawahi kuona shetani akimtolea Mungu. Wanasema wale ambao hawamtolei Mungu baba yao ni nani? Baba yao ni nani? Ni Ibilisi.
Halisi.
Sasa walio wa Ibilisi atanunua pombe na bei ghali. Atafanya vitu vingine vya dunia hata hajuti. Alafu kakikamuliwa na huyo ibilisi wake babake ndio kanamwambia Mungu, yaani kwani huyu Mungu hajibu maombi? Anajibuje maombi kama mwenyewe unamuibia? Maliza hapo.
Amen.
Yeah.
Si kwa huzuni wala si kwa lazima.
Wala sio kwa lazima. Umesikia hata Mungu anasema nini? Usijilazimishe. Sawa?
Ndiyo.
Fanya kile ambacho unaona roho yako iko sawa. Kwa sababu kama unapenda faida kwa Mungu, fanya kile Mungu anakwambia.
Amen.
Kama unapenda hasara yako, roho ya umaskini ikutawale, unadaiwa mpaka saa hii unadaiwa. Una deni wewe, deni kubwa sana. Mpaka mahali pa kulala ukisikia mlango unagonga unashtuka. Na ukimwimbia Mungu leo jioni utamkuta kwenye nyumba yako, wewe ukitoka hapa kanisani. Kuna mwingine mazee tulikaa pale kikao kama wahudumu na yuko hapa. Akasema hana pesa bana. Hapa tukakaa hapa tukajangama mpaka nikasema huyu mlango hakuna kufunguliwa. Baadaye Mungu ni wa muujiza. Hajafika hata wapi akashikana na vijamaa. Akanipigia simu, baba, niombee pasta, nimepatikana wakora hapa wameniibia 7,000. 7,000. 7,000. Tena yeye pia naye ananiangalia. Usiniangalie. Sijakutaja, hata hakuna mtu anakujua. Ni vile wewe ulinidanganya. Shetani akajidhihirisha kwako, akakukamata. Shetani alikuja hapo. Maana wale wateja walisukuma tu na Mungu, shetani akamata. Sasa akakoma hiyo siku, akaanza kunitumania fungu la kumi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Utafinywa tu. Mwambie mwenzako bado wewe. Sasa hata usipomwambia kama na roho hiyo, si utajua tu.
Amen. Si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu.
Unasikia wewe? Wewe wakuhuzunika hakupendi. Hata maandiko inasema ninawapenda wale wanipenda. Kama unampenda Mungu utatoa kilicho sawa.
Anipendao. Amen.
Mpenda utamfanyia vitu vilivyo sawa.
Ndiyo.
Mtu yote usiyempenda haumfanyii vitu vilivyo sawa.
Ndiyo.
Kama mume wako anakupenda, wenye wanaume leo hamna bahati. Kama mume wako anakupenda, hata kupatia nguo hata shilingi 100 uende Kongowea. 100 na nguo ngapi? Nenda akatafute nguo za 10 10. Lakini wanawake nanyi mnavumilia. Na jamaa yani ametoa pochi. Bila kubabura. Ametoa zimepangana hivi alafu anatolea 100 hadi niende Kongowea. Haki nanyi bwana. Si ni laana hiyo. Wewe wamtumia huyo. Huyo anakutumia wewe. Njoo niambie hapa. Nikae na kikao na huyo mume wako. Amen.
Amen.
Endelea. Afadhali nenda ukaangalie nguo Kongowea basi ukipata mpya au ukipata za mtumba wewe mwenyewe. Lakini 100. 100 atukategejee nguo za dala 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 dala. Maliza hapo, hao watu wa dala dala sitaki kuwaona.
Amen.
Mungu wetu si maskini bwana.
Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi.
Yeah. Anasemaje?
Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi.
Ehe. Na wewe unasema unahitaji neema ya mafanikio, neema ya baraka, neema ya ka.
Mafanikio na baraka.
Na anasema hapa sio neema moja utakapofanya kile kitendo kwa hiari. Haleluya.
Amen.
Sio neema moja, anasema atazidisha wingi wa neema.
Amen.
Hebu maliza hapo.
Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki
Kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki, mkiwa na riziki za kila namna siku zote, yani riziki kama ni nyumba yako ina chakula, riziki Za nguo, rigisi za vipodozi, mpaka uwanja, mpaka uisho leo na ununue mwingine leo leo.
za kila namna siku zote. Amen. Amen.
Maana Mungu amekupatia hiyo neema. Hata ukiuvunja ukifanya kuni ni yako. Wacha kununua kuni, nunua wanja ndio kuni yako. Amen. Maana Bwana ameachilia riziki za kila namna.
Amen.
Kwa sababu gani? Mkono wako haukuwa gamu. Ulitoa. Mkono kutoa haukai hivi. Kutoa unaenda hivi. Alafu unarejeshwa ukiwa umepokea.
Nimepokea.
Haleluya.
Amen.
Riziki za kila
Namna.
na wewe una riziki kweli? Ama hata kwingine anaitwa riziki lakini ana shida. Haleluya.
Amen.
Maandiko yanasema usiwache kutoa. Kumbukumbu la Torati 14:22 inasema usiache kutoa zaka ya kumi katika maongeo yako na mbegu zako. Umenisikia?
Ndio.
Usiache kutoa, maana hiyo ndio itakayoongea.
Amen.
Ndio naambiwa hiyo ni maongeo yako. Kwa hivyo usijaribu kumtolea Bwana, kuna faida sana.
Amen.
Kumtolea Bwana, kuna watu hata mkiwaombea mabaya, hiyo neema tu, kuna riziki. Haleluya.
Amen.
Nyumba yake Mungu anailinda, kuna ulinzi wa nguvu. Maisha yake Mungu ana ulinzi. Watu wanamwombea vibaya, watu wanamsema vibaya, lakini sadaka yake inamnenea mema.
Amen.
Wewe kile kuishiwa kwa uchawi. Haleluya.
Amen.
Aliye na masikio, wakati Yesu anaambia nini? Na wewe umekuja wapi? Sasa kama umekuja kanisani, wacha mimi nione kama utatoa. Yesu alisimama kwa chondo. Na mimi nisimame kwa chondo? Asisimame mimi, Roho wa Mungu ndio yuko hapo anatazama.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So toa kile ambacho unaona roho. Na kama roho yako haijisikii kutoa, usitolee. Kaa tu. Ngojea tu matokeo yatakayokuja. Lakini ukimtolea wewe, ngojea matokeo yatakayokuja mazuri. Haleluya. Maana kila apandacho mtu ndicho.
Amen. Avunacho.
Haya, njoo upande. Njoo upande. Njoo upande nikuombee. Njoo upande nikuombee. Njoo upande nikuombee. Aha. Baba, baba, nimesikia habari zako na mimi leo nataka nione kwa macho.
Mungu Baba, nimesikia habari zako leo hii Baba, nataka nione kwa macho.
Mungu Baba, nimesikia miujiza mingi na leo na mimi nataka nione kwa macho.
Mungu Baba, nimesikia habari zako leo hii Baba, nataka nione kwa macho.
Yesu wangu, nimesikia habari zako na mimi naimba, nataka nione kwa macho.
Oh Mungu Baba, nimesikia habari zako leo hii Baba, nataka nione kwa macho.
Yesu wewe, nimesikia miujiza mingi, mimi leo nataka nione kwa macho.
Mungu Baba, nimesikia habari zako leo hii Baba, nataka nione kwa macho.
Leo Baba, leo Yesu, leo Baba nione, sitaki kuelezwa na watu, nataka nione mwenyewe,
Nataka nione kwa macho. Nataka nione kwa macho. Nataka nione kwa macho. Nataka nione kwa macho.
nataka nione mwenyewe, nataka nione
Nataka nione kwa macho.